Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Miaka mingi sana iliyopita kuliishi mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Thaalaba. Thaalaba alikuwa mtu maskini, akawa anamghasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, niombee dua, Madina hapa hawa maskini watakuwa hawapo, sababu nitatoa sadaka, nitafanya mambo mengi ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamjibu kumwambia kile kidogo ambacho unaweza kutekeleza haki yake ni bora zaidi kuliko kutaka kingi ambacho hutoweza. Lakini Thaalaba akashikilia aombewe dua apate mali, na ahadi ya kwamba akipata mali atatoa sadaka kwa wingi. Kwa hivyo akaombewa dua, akapewa wanyama pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbuzi wale. Alipopewa na kwa dua ya Mtume wakawa wanazaa kwa wingi. Kwa hiyo toka alikuwa anaswali jamaa na Mtume zote msikitini, akawa sasa haonekani isipokuwa adhuhuri na alasiri. Ikabidi ahame pale mjini, ikawa baadaye haonekani isipokuwa Ijumaa. Baadaye akahama kusogea nje zaidi, sasa akawa haonekani kabisa. Ilipofika wakati wa kukusanya zaka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wawili aliowachagua akawaambia, piteni na kwa Thaalaba mkakusanye zaka. Walipofika kwake akawaambia, hebu nione hiyo barua kutoka kwa Mtume kwanza, manake haamini kwamba wale wametumwa kutoka kule. Aliposoma akasema, hii sio zaka, hii ni sehemu ya kodi tu tunalipishwa, haina tofauti yoyote. Nendeni kwanza, mimi nafikiria fikiria, alafu tatizama nini cha kufanya. Kwa hivyo watu wale wakazunguka, wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuelezea Thaalaba akakataa kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kisa cha Thaalaba na kwamba aliisusa mali ya Thaalaba katika surati Tauba aya 75 kuendelea. Mwenyezi Mungu anasema, wa minhum man ahada Allah, wapo katika miongoni mwa wanafiki wanafika kumpa ahadi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, kwamba Mwenyezi Mungu akitupa katika fadhila zake sisi, lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin, tutatoa sadaka na tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi, pale alipowapa katika fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili, wakavunja ahadi waliompa Mungu. Watawallau wa hum mu'ridun, tena wakageuka mgongo kabisa kwamba hawataki kusikia habari hiyo. Mwenyezi Mungu anasema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, akawapiga muhuri wa unafiki kwenye nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana na yeye. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, wamefanywa hivyo kwa kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu kisha wakavunja. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa yale waliofanya ya kusema uongo. Mali ya Thaalaba kwa aya hizi ikawa imesuswa rasmi na Mwenyezi Mungu. Waliokuwepo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisikia haya wakampelekea habari kwamba Bwana, leo kumeshuka aya hizi. Thaalaba akazinduka akarudi kwa Mtume, anapeleka mali ya zaka. Mtume akamwambia, mali aliyokataa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kupokea, rudi na mali yako. Akakaa baada ya Mtume kufa, wakati wa Sayyidina Abubakar akapeleka tena. Sayyidina Abubakar akamwambia, mali aliyokataa Mwenyezi Mungu na Mtume mimi siwezi kupokea, rudi nayo.
Baada ya kufa Saidina Abubakar akatawala Saidina Umar, akapeleka tena. Saidina Umar akasema, aliyokataa Mwenyezi Mungu, Mtume na Abubakar, mimi siwezi kupokea, rudi na mali yako. Alipotawala Saidina Uthman akapeleka, Saidina Uthman akakataa hivyo hivyo, na Thalaba akafa wakati wa utawala wa Saidina Uthman. Ukisoma hii utaona tunasoma hadithi ya iliyotokea wakati wa Mtume, kwa kuna mtu alimpa ahadi Mwenyezi Mungu, alipopewa hakutekeleza. Lakini hii inatuhusu na sisi leo. Inawezekana wewe ulifikwa na tatizo kubwa sana, kwa tatizo lile ukampa ahadi Mwenyezi Mungu kama Thalaba, kwamba Mungu ukinitoa hapa nitafanya moja mbili tatu. Inawezekana wewe ulipatwa na maradhi, inawezekana ulikuwa na shida kwa mtoto wako, ili mradi ulikuwa unalo jambo ambalo lilipokufika ukampa ahadi Mwenyezi Mungu. Jiulize, ahadi ile umeitekeleza? Kama hujatekeleza, huna tofauti na Thalaba. Tusivunje ahadi tulizompa Mungu. Tukivunja ahadi zile, madhara yake ni makubwa sana. Tujiangalie vizuri, tutekeleze ahadi zetu kwa Mwenyezi Mungu, ndio nusura yetu, vinginevyo tutaangamia kama Thalaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.